Unajua Rais Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa PA wake miaka mingi sana na tunajuana vizuri na rafiki yangu. Lakini siku walipitana na William Ruto, mimi nikakuwa pande ya William Ruto kwa sababu William Ruto aliniahidi ya kwamba Uhuru amemnyanyasa, nikamwamini. Na yeye mwenyewe akasema hata wasinyanyasa naibu wake, amekuja kunyanyasa na kunifukuza. Unasikia? Sasa ile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tujiadhari William Ruto, tumekuja kuona. Na ndio mimi hata nikaomba msamaha kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu kama tungemsikiza tungekuwa kwa hii shida. Unasikia? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakaa na yeye pale. Huyu Fred Matiang'i tulikuwa na shida na yeye, si kwa sababu ilikuwa kibinafsi, ilikuwa strategic and political. Alikuwa ndio nguvu ya Uhuru Kenyatta. So ilikuwa ukitaka kupambana na Uhuru Kenyatta, kwa sababu huwezi pambana na yeye direct, unapambana na mtu yake ile iko na nguvu. Na hata juzi tumekuwa na CS Matiang'i tumecheka, tulikuwa na yeye tukacheka sana. Nikamwambia CS, mimi sikuwa na maneno na wewe, lakini wewe ndio ulikuwa umeshikilia Rais Uhuru Kenyatta na tulikuwa tunashindana na yeye. So ndio tuweze Uhuru Kenyatta lazima tungekulenga. Na nikamwambia vile vile na nyinyi, mimi upande ya Ruto nilikuwa na nguvu sana na nyinyi mkanilenga kwa sababu mliona mkinihangaisha kidogo umaarufu wangu utaenda chini na labda nikufe roho. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni siasa wakati huo. Wacha nikuambie, there are no permanent friends and enemies in politics. It's about interest. The interest now is to save this country. Naona? Na ndio Rais Uhuru Kenyatta na sisi tumeweka tofauti zetu kando. Huyu Matiang'i na mimi na wengine tumeweka tofauti zetu kando because Kenya is bigger than all of us. Na sisi hatuna nchi ingine ya kwenda, ni nchi hii tu. So sisi tumejitolea. Naona? Na lazima pia tuseme ukweli ni kwamba tukiona kiongozi ako na maono na ako na experience ya kuongoza, the fact that tulikuwa tumekosana hapo mbele kisiasa hawezi fanya sisi tusione umaarufu wake. Kwa hivyo huyu Matiang'i tumeona tunaweza saidiana. Yeah, amenitafuta, nimemtafuta, tumetafutana. He was looking for me, I was looking for him. Both of us were looking for each other. So siku tumekuja kukutana, sema ndugu, nilikuwa nakutafuta, hata mimi nilikuwa nakutafuta, kwa sababu tunaona we need to come together. Lazima tukue pamoja, tuokoe nchi yetu. Kwa hivyo hakuna wasiwasi. Ndio.
Leo hii.